Future. Together we can build a movement where women are respected, heard, and given the rightful place in leadership. I thank Honorable Jimi Wanjigi and the Safina team for believing in women and youth. My fellow women, thank you for answering this call. You are not just participants in politics, you are the heartbeat of the security society and the security of this nation. Together, we are unstoppable. Are we unstoppable? We are unbwogable. Long live my party leader, the sixth. Long live Safina. Long live the women of Kenya. Asomo koso kasomo. Nimesema ama sijasema? Haya, sasa kwa ile yetu ya kawaida.
Sure.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kufika hapa kwa siku ya leo. Na nashukuru my party leader kwa kunipatia chance ya kuleta hapa mama hapa. Waweze kukuona, wasiseme wanakuona kwa view sasa. Wamama wameongea. Na mimi nimeomba msamaha kwa wamama wote wa Nairobi. Singeweza kuwabeba wote. But I'm promising you that utaniona kwa mlango yako. Wamama wale wa Nairobi wale wamebaki nje, si eti wale sisi tuko hapa wenye wamekuja hapa are so special than you. But mpaka tuanze, si ndio? Hiyo ingine ni nyinyi, si ndio? Lakini tunakuja mtaa. Tunakuja wapi? This time round ongeringo, si ndio? Wamama wako hapa wengi wamewacha machama zao. Wamewacha machama zao because mvua inakuja kubwa sana. Mvua inakuja kubwa sana. Na hii mvua inakuja inataka kubeba watu. Na hii mvua singependa ibebe wamama wa Nairobi na wa Kenya mzima. Kwa hivyo sisi wamama wote tunaingia ndani ya nini? Wamama wote tunaingia ndani ya nini? My party leader and the sixth president of the Republic of Kenya, His Excellency Maliza. Yes, ukishaweka hapo unajua kura umevote. Si ni sawa? Wamama wameongea, wamama wameongea kuhusu registration. Paka mielo disco, piki piki bonki. Piki piki. Karibu sana. Karibu sana my deputy party leader, Wakili Willis. Wakili Willis. Karibu sana, alikuwa ameshikana mahali lakini ameweza kufika. Wamama wameongea. Na mimi kama mama, yote yenye wameongea hapa leo imetoka kwa roho yao, wametoa kiuchungu because wanaumia. Wamama biashara zao saa hii imerudi chini. Mr. President, kitambo tulikuwa wazee nguo ikichafuka tulikuwa tunafua nguo mbili kwa wiki. Na ni kwa nini tulikuwa tunafua hizo manguo tukifurahi na tukidance? Juu hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 200, hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 500, hapo kwa hiyo mfuko ulikuwa unapata 50 bob. Lakini saa hii hata baba kuna wamama, si mumesema? Si nyinyi ndio mnafua hizo manguo? Saa hii Mr. President, hizo manguo za wazee wetu tukiweka kwa maji, kwanza mfuko imekauka hata ishiki maji. Because tumefinywa na hii serikali.
Usiokote shilingi kwa barabara. Usiokote coin. Ukiokota coin utakuwa umekota boil, si ndio? Ukiokota coins umekuwa umekota. Lakini saa hii hata hiyo coin iko kweli? Saa hii hata ile inaanguka iko kweli? Sasa haiko, si ndio? Ndio kwa maana mimi Florence Atis Pesa niliamua kujoin Safina because nilikaa chini, nimetembea Nairobi, nimezunguka Kenya, kilio ya wamama ni same. Wababa kwanza ndio wanalia kutuliko, so tujui tutajikinga wapi. Vijana wetu wako kwa street wanaitwa goons. Tunashindwa wakati tulizaa, kunakuwa na mtoto uliname goon. Kuna mtoto kwa nyumba yako jina yake anaitwa Goon Onyango, ama Goon Wanjiku, ama Goon Waweru, Goon Wafula, Goon Mutia, Goon Kerubo. Sasa sisi hatukuzaa goons, but shida imeweka watoto wetu mali wako, na ndio kwa maana tumeamua sisi wamama wa Nairobi na Kenya mzima kuingia Safina. Hapa kwa Safina mama, hapa kwa Safina mama kuna amani. Hapa kwa Safina mama pesa itakuwa mkononi. Hapa kwa Safina mama utakuwa ukienda hospitali hakuna mtu anakuambia ati shashi is not working. Hapa kwa Safina mama education inaenda kukua free. President, sisi wamama tuhitaji mambo mingi. Tuko bush mahali tukupee, tutakupea. Hata nyuma ya tent. Tukisema tunakupea, hata kama mvua inanyesha, si ndio? Hata kama jua inanyesha, si jua inawaka. Tukisema tunakupea, tuna. Sasa wewe kazi ni kwako. Wewe ukitaka kusima, sima. Ukitaka vizuri. So Kenya sisi tumesema tunakupea. Sisi tunakupea. So ni wewe unatufanyaje? Sisi wamama kura juu tumechoka. Usikuwe na wari na wazee. Sisi ndio wenye wazee. Sisi ndio wenye wazee. Ikifika siku ya kura mama, ikifika siku ya kura mama, ile mkarango utaweka pale kwa meza, unaanza na breakfast. Hiyo breakfast unamwambia sweetheart, umeonaje hiyo breakfast? Sweetie, sweetie banana. Alafu ametoka ameenda, si ndio? Jioni akikuja, hata akikuja kama amelewa, hata akikuja kama nini hakuacha pesa, mama, si usipige kelele. Usipige nini? Mwambie tu honey, welcome back. Karibu sana nyumbani mume wangu. Alafu upike chakula. Ile chakula tunataka kupatia hawa wazee wetu siku ya kupigia Safina kura. He? Ni ile chakula yenye ikifika asubuhi chakula yote, si ndio? Si ni chakula yote? Ikifika asubuhi yeye ndiye anakuambia mama, unajua bado umelala na utafanya Jimi Wanjigi anguke. Si ndio? Si ni hivyo? So ukishika mama umeshika jamii. Na ndio kwa maana hao wamama wamelia, mabiashara ziko chini. Mabiashara ziko hapa ndani ya Safina jamani. Mkifanya tu kazi mzuri, kweli biashara itakuwa chini? Kweli biashara itakuwa chini? Ni kwa nini Atis amekuja kwa Safina? Kwa nini artist amekuja kwa Safina? Sisi wamama ndio tuko na uchungu wakati watoto wetu wamegonjeka, wakati mume amegonjeka. Tunaamka usiku kusukumana na kwenda hospitali, kuzunguka huku, unazunguka kwa hizo hospitali za Kenya the whole night, the whole day, hakuna matibabu utapata. Mpaka watu wanaanguka, wanakufa kama wako kwa line. Unapoteza mpendwa wako kama ako kwa line. Haya wamama mlidanganywa bottom. Ati bottom. Sahi bottom iko wapi? Ha? Haya mlidanganywa, wamama mlidanganywa, wamama mboga wote watapewa kazi. Mumepata? Muko na hizo kazi, mnipee pesa. Eh? Muko na kazi? Muko nazo? So wana single mothers oye! Sasa kuanzia leo nyinyi si single mothers. Si muko na president? Kwa sasa Kenya hakuna single ma? Kuna wajane? Kuna wajane? Ah, na amuoni hapo mbele? Eh? Amuoni hapo mbele? Kwa hivyo sasa sisi Kenya tunasema hatuko single na hatuko wajane because tumepata, si ndio? Tumepata wamama hapa wamelia, Mr. President, tuko na young mothers. Hawa young mothers tumejaribu kusukumana kigroups na nini kurudisha hata wale wenye walipata watoto shule, wengine wanaendelea vizuri, lakini wengine wangependa hata short courses. Those short courses itasaidia hawa wasichana wetu, watasaidia hawa wasichana wetu, si ndio? Na kama ni ngumu biashara, hata kama ni kidogo. Na si nimewaambia hapa, tunataka kutoka hapa kama tumekaa kigroup group, si ndio? Alafu zingine mniwachie, si ndio? Zingine si mtaniwachia? Mtaniwachia nisukume, si ndio? So another thing, wamama ikiingia siku ya politics, zile siku za kung'ang'ania viti, Mr. President and the deputy, tunapata shida, tunapata shida. Saa hizo ndio mwanaume mwenye hata hujajua anavaanga boxer inafanana aje, anaamuka anasema hata ashalala na wewe. Saa hizo ndio wana spread wakisema nani so and so, mpaka hata unaweza fanya hata bwana kuache kama uko na bwana.
Because wanakuchafulia jina, wanaongea mambo mingi, wanakutusi matusi mingi, mpaka unaitwa malaya. Saa zile wanatuita malaya, hizo tumezoea jina, si ndio? Because kama hata hawa wangekuwa mama yao hawangekuwa kama sisi, hawangezaliwa. Si ni kweli? So Mr. President and the Deputy, sisi tunaomba wakati ikifika Nairobi hii na Kenya mzima, naongelea Kenya mzima because I'm the National Women Coordinator. Mumepokea watu wa Nairobi ama mjapokea? Naomba wakati ikifika tutenge, tujue tu, si kutenga ya Ruto, si kutenga ya Kasongo, tujue tu hii ward, hii constituency tuachie wamama na uwashike mkono, because mama ukishika mkono atakuletea kiti. Mama ukishika mkono atakuletea nini? Atakuletea kiti, because tunajua kutongoza kura. Lakini na nyinyi wamama nimewaambia, wakati umeona mama mwenzako amesimama anatafuta kiti, please lala kwake, support yeye. Ile machungu hata kama mlikuwa mmekosana, weka ka. Wakati mumesikia Mr. President na Deputy wameitana meeting ya wamama Nairobi hii, please as leaders, because najua you are here as leaders. Mr. President, hawa wale wenye wako hapa, tuko na women coordinators. Can you stand up? Women coordinators per constituency, can you stand up? Can you stand up, women coordinators? We have women coordinators, Embakasi Central, Kasarani, Ruaraka, Embakasi East, Makadara, Kibra, Starehe, Dagoretti North, Lang'ata, as assistant anashikilia women lead, coordinator yuko, women coordinator yuko anamshikilia. Ule ni Lang'ata, ule ni Starehe constituency. Hapa tuko na warembo, the warembo leader in Embakasi East. Niko na wanafanya kazi wakiwa pamoja. Niko na Embakasi South, niko na Westlands organizer, niko na Ruaraka, Kamkunji, niko na Embakasi South, niko na Dagoretti South, I mean, niko na Embakasi South. Mili. Haya. So hao Mathare wako hapa. Niko na Waruguru. Niko na Mathare sasa. Alafu kwa hii hall tuko na women coordinators wa ward. Tuko na women coordinators wa ward. The next meeting nitaomba unifanyie ni women coordinators wa zone, because each and every ward tumezone kulingana na vijiji, kulingana na nini, kulingana na nini. So kama vijiji ziko 6, kila kijiji iko na coordinator yake. Ndio firimbi ikipigwa hivi watu wote wana, na tena kazi inakuwa rahisi. So those are the coordinators. So tumeomba omba seats za wamama ikifika hiyo wakati tafadhali. Hata saa hii niko na mama yule mwenye anaenda kusimama Kariobangi. Na naomba watu wa Kariobangi, na naomba nyinyi wamama wa Nairobi, hii kiti yenye tunataka tuchukue. Kiti ya Kariobangi tunaomba tu, tunataka kwenda kwa marafiki, tunataka kwenda kwa hata maadui. But wamama tuko na maadui? Hatuna. So tuko na msichana hapa, tuko na hapa, wacha awasalamie, si ndio? Msikie sauti yake, si ndio? Anatuletea ama tuletei? Hata vile tu amevaa sasha. Gen Z sawa, si ndio? Haya.
Wamama hoe, wamama hoe, warembo mwa, warembo mwa.
Kwa majina ni Ann Waithera. Jina zingine najulikana huko mtaani Skola. Umesikia? Mr. President, I'm so humbled to be in Safina. Na nitakuambia kitu moja. Uko na asset. Mama Artist ni asset ama si asset? Uko na asset. Uko na kijana anaitwa Engineer Pete. Ule ni asset pia. Mungu amekuonekania. Sasa hii kiti tunaleta. Ukweli? Hii kiti tunaanguka huko, Artist anajua ground vizuri sana. Tunaanguka huko, tunaleta hii kiti Safina. Wamama hoe. Mmekubali ama mjakubali? Sawa, mbarikiwe.
Aya. Sasa hiyo tumechukua ama tujachukua? Mr. President, kuna nataka kuwind up, kuna mambo ya IDs. Kuna mambo ya IDs. ID lazima tuchukulie maana. Because kuna vijana wetu wanasumbuliwa wakienda kuchukua ID. Sasa hii vijana wanasumbuliwa kuchukua ID. Gen Z sasa hii wanasumbuliwa kuchukua ID. Na hapo lazima ni kitu muongelelee. Wawache kusumbuliwa kuchukua ID. Because Kasongo ashajua hiyo percentage iko juu na hana. So anataka kuwakazia wasichukue nini? Wasichukue ID. So mambo ya ID hiyo tumewacha kwa mkono yako, lakini sisi tutafanya mobilization ndio waende kwa wachukue pikipiki si ndio? Hapo tumpatie, si ndio? So mambo ya IDs tumewawachia. Mambo ya CHPs. Hawa CHPs ni wale wa mama wanatembea door to door wakitafuta, wakisaidia wagonjwa. Na hawa wamama, kila nyumba, kila mama amepewa 100 houses. Kwa hizo 100 houses, akienda tu aseme hapa niko Safina, patia Safina, because hawa pia wanauliza Kenya inaendelea namna gani. So tukishika hawa CHPs na tuwasaidie na hata na maji once in a while wakienda hiyo ground yao, because sasa hii mumelipwa. CHPs wenye wako hapa nione mkono. CHPs wenye wako hapa nione mkono. Haya, mumelipwa. Hapo ndio penye Kenya imetufikia. Kenya imetufikisha hapo, si ndio? Mpaka hata CHPs mnalipwa pesa ngapi? 3500 kwa mwezi. 3,500. Na mnashughulikia nyumba ngapi? Haya, Mr. President, mimi si CHP, hiyo umesikia na kwa masikio, si ndio? Lakini mimi na wa promise wa mama wa Nairobi. I want to promise you one thing. Hamtaona ukabila hapa Safina. Hamtaona ukabila hapa wapi? Hakuna yule mwenye nitakaa naye ni mtreat tofauti. Nitatreat wa mama equal. Na hiyo si mnajua? Hiyo si mnajua? Si siri, si ndio? Si siri, si ndio? So nitakuwa natembea na kila mtu, lakini kitu nawaomba, mnajua mimi ni mama wa wote. Si mama wa Safina peke yake, si ndio? Si mnajua mimi ni mama wa wote. So pia wakati umeona nimeingia kwa wale wa chama ingine kuwaleta, wameniita meeting. Vile huwa tulikuwa tunafanya tu. Unapata tuko kwa meeting, meeting yetu imebeba wa mama wa UDA, imebeba wa mama wa wapi, imebeba chama zote, si ndio? Na nyinyi pia hivyo ndio vile nataka muende mfanye kazi. Ndio watu wote waweze kuingia Safi. Saa hizi tuko na wa ODM. Wale wamewacha hata viti. Si mumewacha mko hapa? Mr. President, niko na chair ladies wale walichaguliwa juzi. Wale wamewacha na wako hapa. Wale wenye wamewacha na wako hapa. Kama haya. Wale haya. Mkono juu, mkono juu. Haya. Chair ladies. Chair ladies. Wale wamewacha viti zao. Wamewacha viti zao. Na wako hapa.
Sisi, mimi sitakaa kwa hii kiti milele. Mimi nitakaa, nitaserve kwa muda, nisonge, nitoke, niwachie mwingine. Kiti 20 years. Amezeeka na hataki kutoka. Kwani hiyo miaka 10, 20 ni kitu gani mpya naleta kwa party? Kitu gani mpya nitakuwa naleta kwa party? Neta ya constituency anasonga na coordinator order natoka. Siko sawa? Siko sawa? Ya mwisho. Mkitoka hapa, nataka mkifika nyumbani, si mtatoka mkiwa sawa? Nani mtatoka mkiwa sawa? Inaanza leo, registration inaanza. Registration inaanza ya